Kitu. Haya, narudi kwa mada ingine yenye nasikia ati bibi ya Ruto, Bishop mwenye ameweka kati kwa kichwa na amefura macho ziko na mapepo, anaambia Rigathi Gachagua aheshimu nani? Ruto. Na already unasifu bwana wako na aukaange siku mbili kama hajakupiga. Mimi nataka kuambia Rachel, unaona hiyo maombi yako yenye mnaombanga? Sasa pia umeingia kwa siasa. Bwana yako anafanya siasa, pia unafanya siasa. Sasa umeona utetee bwana yako juu anafanya mazuri. Juu wewe umekaa, watoto wako wako sawa, lakini kichapo ndio imekaa kwa mwili yako. Wewe unakuja kukashifu mwanaume mwenzako. Yaani Ruto ana mdomo ya kuambia nani? Ana mdomo ya kuambia nani? Ya kuambia Ruto amheshimu. Sasa wewe ndio umeona kukuja kuambia Rigathi aheshimu bwana wako. Bwana wako vile unataka bwana wako aheshimike, ndio pia wewe, ndio pia bwana wako inafaa aheshimu wa Kenya. Vile unalia Ruto aheshimiwe, pia Ruto inafaa aheshimu wa Kenya. Nyinyi mnaona yenu ndio mabaya sana, inaongelewa mabaya, lakini yenye mnaongelea kwa Wakenya ndio mbaya. Alafu Sunday unabeba Biblia unaenda kufungua Revelation, unaenda kufungua Matthew, unaenda kufungua New Testament, unaenda kufungua Psalms, unasoma. Mungu kama Mungu anasikianga kilio ya Wakenya. Mtu wa kwanza kuchapa kiboko ni huyu mama, huyu Rachel. Mtu amechapa kati kwa kichwa. Pia inataka kuongea na mwanaume. Bibi ya Rigathi Gachagua ni pastor, ni bishop. Na wewe pia Rachel wewe ni pastor. Lakini shida bibi ya Rigathi anaweza kushindia, hajaweka kati kwa kichwa. Wewe kila siku kati umeziacha uziweka kwa kichwa. Kila siku umeweka kati kwa kichwa. Alafu unatoka unaenda kuambia watu. Unaenda kuambia watu. Hiyo ni nakwambia hiyo kitu yenye unajaribu kuambia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua bibi yake amekushinda mara 10. Hajai pigwa vile huyu inapigwa kila siku. Wewe unakaa hapo unaongea kwa bwana wako na anakula wanawake wengine huko nje. Mtu anakula wanawake wengine. Kuna sijui Sopiani 2 years sijui nani. Bado mtu ako na girlfriend yake na bado wewe ni bibi yake. Alafu bado unamtetea. Anatusi wa Kenya wako na mapepo. Na yeye mwenyewe ndiye amekusukumia mapepo yote. Kufura uso kila siku. Kila siku ni vita State House. Alafu unakuja kuongea maneno ya Rigathi Gachagua hapo ukisema ataheshimu bwana wako. Bwana wako ataheshimiwa aje kama yeye hataki kuheshimu wa Kenya? Anatusi wa Kenya huku. Alafu wewe pia unakuja unafurahia ile yote anafanya. Taifa litaheshimiwa. Kiongozi ataheshimiwa. Lakini ataheshimiwa kama anaheshimu nani? Anaheshimu wa Kenya. Rigathi alikuwa ameshadharau bwanako. Anaingia kwa kiti akiwa amedharau bwanako. Hata akimuongelea yeye ndiye alimpatia kura za Mount Kenya. Wewe kama wewe mtu unatoka Western, wewe nikuulize mlitoa ngapi ukapigia huyo nini? Watu wenu walipigia Ruto kura kwe? Heshimu familia. Heshimu familia, heshimu familia za watu. Si kila siku wewe ukikuja hapo unatuambia ati Ruto, ati Rigathi aheshimu nani? Rigathi akuja aheshimu Ruto. Na wewe mwenyewe bwanako aheshimu nani? Aheshimu wa Kenya. Juzi bwanako mwenyewe tu huyu mmoja amekuja ametusi wa Kenya. Vile wako na mapepo, wanapinga kila kitu yenye anasema. Na yeye tena pia unakuja unashutumu, unakuja kwa Rigathi Gachagua Unaambia Rigathi Gachagua aheshimu bwanako. Mmoja ataheshimu aje, ataheshimu aje kama yeye mwenyewe aheshimu wa Kenya? Na ujiulize bwanako wewe ndio uitwa mama taifa. Kama si hao wa Kenya, ungeitwa baba taifa, ungeitwa mama taifa, mama wa taifa. Bwana ya nani, bibi ya Uhuru, former president, hakuwa na mdomo kama hii yenye uko nayo. Ha? Sisi hii vitu tunakataa na tunakataa kabisa. Na narudia kukashifu hiyo maneno ya Rachel. Rachel, wewe enda kwa kanisa, omba Mungu bwana yake abadilike. Akishindwa kubadilika, anajua mahali ataenda kubadilikia. Na sisi sasa hivi tunakuambia wewe already, wewe hakuna kitu unaweza ongea mbele ya bibi ya nani, ya Rigathi Gachagua. Mtu mwenye unafaa ubishane naye ni bibi ya Rigathi Gachagua. Maombi yako inabaki hapo, yake inaenda. Wewe huyu mtu mmoja, wewe ndio umekuwa kwa nini, wewe ndio umekuwa pamoja na Mackenzie. Ukaalika Mackenzie State House. Hakuja aombe huko. Mwisho wa siku tumepata nini? Mili zinapatikana Shakahola. Unafikia tujui kama wewe unajua, mnajua hiyo kitu. Mnakuja sasa, unajua bibi ya Rigathi Gachagua yeye anadili na nani? Na Ezekiel, mnakuja mnashika Ezekiel, mnaweka ndani. Wewe hakuna kitu unaweza tuambia mama wa taifa. Wewe kupigwa umezoea kunyoroshwa, kupigwa pigwa ovyo ovyo. So wewe tulia na kichapo kwa mwili, wachana na Rigathi Gachagua akae. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu na nyinyi pia nyinyi kila mtu atawazoea. Na mtabidi mzoee. Itabidi mzoee. Mimi nimemalizia hapo nikisema hakuna haja ya kubombelezana na hao watu. Sasa hivi unajua viongozi, mimi nashindwa. Kiongozi bibi yake pia amekuwa kiongozi. Sasa ukiangalia Ruto kiongozi, bibi yake ameshakuwa kiongozi. Ruto mwenyewe ni president, bibi yake anataka kuwa president. Sasa wanataka kukampeni wote. Kumaanisha bibi anapinga maneno ya bwanake. Ameingia pia yeye kwa kuwa uongozi. Sasa mimi sitaki, mimi kitu yenye nasema, Ruto, ambia bibi yako awache wewe mwenyewe udili na Rigathi Gachagua. Vile mlikuwa kwa serikali mkiwa wawili. Vile mlikuwa wawili, mlikuwa wawili. Wacheni mdili mkiwa wawili. Waachie. Hao watu mahali walipatana, wewe hukukuwa.
Na ĩsũvĩane na aka aa ma vaa Ilovi.
Hukukuwa.
Nũndũ mũndũ mũka ekalaa ũndũ ũkwenda.
Mahali nani mlipatana na nani ya Mungu hawakukua. Wewe hukukua. Lakini unaweza ukifika mahali pia wewe unaanza kukashifu maneno kama hii. Wewe unajaribu kutuweka kitu, unajaribu kutuweka akili yenye sisi hatujui. Hiyo ni maneno ya bwana wako na mwanaume kwa mwanaume. Ukiona bibi anaingilia pia tena za saa zingine, labda amekalia bwanake. Kuna venye amekalia sasa amefika mahali amejua vile anakalia bwana. Lakini heshimu kabila zingine. Heshimu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ataheshimu bwanako. Ni hiyo tu.